لله، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز من اتقى. طريقك إلى النجاح. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, hatimaye kumsalia na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mazungumzo katika hutuba yetu ya leo ni njia yako ya mafanikio au njia yako inayokupelekea kwenye mafanikio. Mafanikio ninayoyazungumza katika hutuba yetu ya leo si mafanikio ya utajiri hata, na wala si mafanikio ya kuwa kiongozi katika ulimwengu huu, hapana, bali ni mafanikio yako katika njia yako inayokupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio upande unaozungumzia. Hizi pande zingine zinawahusika, zinawahadhiri wa mambo ya uchumi, wa mambo ya kijamii, wa mambo ya kidiplomasia na kisiasa. Pamoja na yote hayo, lakini lazima warejee katika hii tunayoizungumza sisi. Watazunguka mashariki na magharibi, lakini mwisho wa siku lazima watakuja kurejea katika hii ambayo sisi tunaizungumza. Mafanikio ya mwanadamu yamo katika mambo mengi aliyoyahimiza Allah subhanahu wa ta'ala, na yamo katika mafundisho kadhaa aliyoyafundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la mwanzo miongoni mwa mambo ambayo yanakupelekea wewe katika mafanikio ya maisha yako ili uishi kama binadamu, uishi kama mja wa Allah, uishi kama kiumbe ambacho kimewekwa katika ardhi hii kwa manufaa, uishi kwa malengo. Allah subhanahu wa ta'ala hajakujalia wewe na mimi kuwa katika mgongo wa ardhi hii hamalan sudan, kipuzipuzi tu. Hapana. Thiq binafsika awalan. Jambo la mwanzo kabisa, weka thiqa, weka uaminifu, weka nguvu, weka yaqini katika nafsi yako. Fala taktasiru ala istihdhari jawanibi adhaf, usijipelekee wala usijiongoze na wala usijidhanie katika dhana ya udhaifu daima. Unamuuliza mtu juu ya hali yake, achilia mbali mambo ya kimaendeleo, hali yake vipi, unajisikiaje? Bado haoni kwamba yeye ana thika na Allah, bado haoni kwamba yeye ameruzukiwa na Allah, bado haoni kwamba yeye ni mbora katika viumbe wa Allah waliomo kwenye mgongo wa ardhi. Ni dhiki tu bwana, ni shida tu bwana, Ni kadha tu, yani hakuna ile istihdar thiqata binafsi, hujiamini. Ulilalaje nyumbani kwako? Ukawezaje kutoka nyumbani kwako mpaka tukakutana barabarani ama msikitini au kwenye shughuli zozote mimi na wewe, kisha nakuuliza hali yako, unasema ah, acha tu. Unashindwa kusema hata alhamdulillah. Hilo tu, wala sio mambo marefu, kusema tu alhamdulillah inakushinda. Umeamka salama, alhamdulillah. Umeweza kutembea, alhamdulillah. Viungo vyako salama, alhamdulillah. Unapata tanafus, unahema. Hii ni neema na riziki kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah. Kuna watu wako wanahema kwenye oksijeni kule, hata hilo pia linamshinda mwanadamu. Hajiamini katika nafsi yake, hajiamini katika nafsi yake. Bal tadhakkar jawanibil quwwa wal ibda, bali kumbuka, ishi katika upande wa kutegemea nguvu za Allah, kisha na wewe mwenyewe ukasimama katika miguu yako kwa kuamini kwamba Allah ndiye razik, Allah ndiye anayekupa siha, Allah ndiye anayekuhifadhi, Allah ndiye mlinzi wako, yeye ndio kila kitu kwako. Mpaka unathubutu unafika hapa unakuja kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini bado huna thika, bado hujiamini. Ndio maana hii iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in haikupelekei kuwa na thika, kwa sababu wewe mwenyewe unajipelekea kwenye udhaifu. Hilo ni jambo la kuzingatia sana. Bal tafaal bin najah, kuwa na dhana njema ya kufaulu. Hata sala yako hiyo unapoiswali, baada ya kuimaliza unamshukuru Allah, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Unayasema maneno haya, unaleta adhkari hizi kila baada ya swala, huwa inamaanisha nini? Ewe Mola wangu wa haki, nisaidie, mimi sina uwezo huo, ili niweze kukutaja, niweze kukukumbuka katika mambo yangu, na niweze kukushukuru wewe katika hii neema ulizonipa, na niweze kuifanya vizuri ibada yako. Ndo lengo liloniumba mimi. Haya yanakuja na yanathibiti na yanafaa kwa yule ambaye ameijenga vizuri thika katika nafsi yake, dhana yake ikawa ni njema. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yujibuni alfa'lu salih, inanifurahisha mimi dhana njema, fikra njema, matarajio mema ya mtu mzuri, na dhana ikawa ni nzuri. Spidi zetu, mchaka mchaka wetu wa kila siku, wengi katika sisi lazima tutoke ndio tule, lakini pia tunakosa thika katika hili. Tunasahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama min dabbatin fil ardhi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote, si mnyama, si ndege, si mdudu, si samaki ndani ya maji, chochote. Wama min dabbatin fil ardhi illa ala Allahi rizquha, riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kuna muda una pesa na chakula hukipati, na kuna muda una pesa na chakula unacho na vinywaji vipo, lakini huruhusiwi kula kwa kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuja kula kwa kipindi anachotaka Allah, sio kwa muda unaotaka wewe. Kwa nini ukose thika? Kwa nini usitie yakini kwamba yeye aliyofungua mdomo huu ndio atakayeulisha kwa muda wake ukifika? Cha kwako ni sababu tu, toka, omba kibarua, kopa, jishughulishe kitu fulani, Allah atafungua milango. Weka dhana njema katika hilo.
Hilo ni jambo la mwanzo linalompelekea mwanadamu daima katika mafanikio, anaishi bitumanina. Jambo la pili, ahsin dhannaka birabbik, tengeneza dhana yako njema kwa Mola wako, mdhanie Mola wako kheri. Daima sisi tuna maombi, na katika maombi yetu sisi tunaomba vile vizuri, lakini tunasahau kwamba katika vizuri hivyo pia huwa kuna shari ndani yake. Familia nzuri unataka wewe, biashara kubwa unataka wewe, majengo mazuri unataka wewe, vipando vizuri unataka wewe, kila kitu unataka umiliki wewe. Lakini Allah anasema la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum, msiombe vingi, hata mkipewa vyote vitakuharibuni. Naam, unafikia muda wanao hao hao, inakuwa ni nikma kwako. Badala wa kusaidia katika mambo ya kheri, unaanza kuhangaika na wao, wanaumiza kichwa chako ulale. Unafikia muda biashara zako hizo ambazo zimekwisha tawanyika na zimekwisha kuwa pana sana, bado hutosheki nazo, pia unatoa ulimi daima kutafuta, mpaka unakosa muda wa kuja kumsujudia yule aliyekufungulia milango ukapata neema hizo. Bado dhana yako si nzuri kwa Mola wako, huoni kama amekutendea wema, huoni kama amekuruzuku. Tengeneza dhana njema na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah akasema kwenye hadithi al-Qudsi, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani. Mimi, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi, nimo kwenye dhana njema ya mja wangu na mimi niko pamoja naye pindi anaponikumbuka, pindi anaponitaja, pindi anapokiri juu ya neema zangu kwake, pindi anaponitambua na kunijua, pindi anapoweka thika na matumaini kwangu, pindi anaponitegemea, na mimi niko pamoja naye. Ndio maana kuna muda mwanadamu mwenye thika na imani na yakini kwa Allah, kuna baadhi ya mambo anayakuta mbele yake ni magumu, lakini vile Allah anavyoweza kuyapembua na kuyaondosha mbele yake, anakuja kujikuta yuko kwenye njia salama na amani. Ukimuuliza umepitaje, nakwambia ni Allah mwenyewe ndo anajua, hata mwenyewe afahamu kwamba kapitaje. Miongoni mwazo ni ajali. Magari haya tunayoendesha, pikipiki hizi tunazoendesha, bajaji hizi na vitu vingine. Mtu anakoswa na gari, anasalimika katika ajali, wenzake wanafariki, anapona. Imekuwaje? Anasema Allah ndio anayejua. Alhamdulillah. Na wala haji na tamko la lau, lau ningefanya, lau haifanyi kitu. Hii inafungua tu mlango wa shetani. Yeye anasema tu alhamdulillah. Huyu anakuwa ameweka dhana njema na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamkumbuka Allah katika hali zake zote. Ndio maana Allah akasema idha fa in dhakarani fi nafsihi, mja wangu huyu mwenye dhana njema na mimi akinitaja na kunikumbuka kwenye nafsi yake, akaogopa chumo la haramu, akaogopa wizi, akaogopa rushwa, akaogopa dhulma, akaogopa uongo. Kwa nini? Amekumbuka kwamba hili ni kosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amekumbuka katika nafsi yake kwamba Allah ananiona katika hili. Allah anasema dhakartuhu fi nafsi, na mimi humkumbuka katika nafsi yangu kwamba nina dhima ya kumhifadhi mja wangu, na dhima ya kumwongoza, na dhima ya kumruzuku, na mimi ndio niliyempa, nimemuumba na nitampa kila anachokihitaji. Dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khair minhum, akinitaja katika kundi fulani, sifa za Allah, adhkari za kumkumbuka Allah, Neema za Allah, huruma ya Allah. Mimi humkumbuka na humtaja katika kundi bora kuliko hilo kundi la malaika, la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, kundi la malaika ambalo halimuasi Allah kwa kitu chochote na wanayatekeleza yale ambayo wanaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Umekaa hapa kwenye khutba, umekaa hapa kwenye darsa, unathika katika nafsi yako, unafahamu ya kwamba malaika wako hapa wanashuhudia haya tunayozungumza. Unafahamu kwamba malaika wako hapa wanaandika pumzi na umri wako unapokwenda. Hata ukisimama mbele ya Allah kwenye masala juu ya umri wako, mali yako, wakati wako, miongoni mwa nyakati hizo na umri huo umeutumia katika mazingira kama haya. Kwa nini Allah sikukumbuke katika kundi ambalo ni bora na jema zaidi kuliko kundi letu sisi la kibinadamu? Bila shaka lazima atakumbuka katika makundi mazuri kama hayo. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in taqarraba ilayya bishibrin, akijikurubisha kwangu mja huyu kwa shubri moja, kiwango hiki shubri, taqarraba ilayya bishibri, kwa sadaka, kwa saumu, kwa zaka, kwa haji, kwa sala, kwa jambo lolote lile, mja huyu akajikurubisha kwangu shibrin, nchi sita hizi. Unataka nini? Nataka radhi za Allah. Taqarrabtu ilayhi dhira'an, mimi najikurubisha kwake zaidi ya shibri, dhiraa nzima, kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma kiasi gani na sisi. Wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, akijisogeza kwangu dhiraa moja, mimi najisogeza kwake ba'an. Si umekuwa na dhana njema na Mola wako? Wa in atani yamshi ataituhu harwala, akinijia kwa kutembea, ametoka nyumbani kwake, amechukua udhu wake, anakuja msikitini, ataituhu harwala, mimi namjia kwa mwendo mwepesi kuliko ule wa kwake, na kumsogeza zaidi kwenye taa, kumsogeza zaidi kwenye ibada, kumsogeza zaidi kwenye yaqini. Anasema hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo dhana njema kwa Mola wako ni mlango wa mafanikio yako. Sisi tukijitazama vizuri, alhamdulillah, sote waume na wake, ibra tuna kwa watoto wadogo tuliokuwa nao, waangalie walivyo, hawajawa na akili ya dhana, lakini kuna muda akishaanza kupevuka kiakili kidogo, anamwona baba yake na manufaa fulani, anasema na mimi nitakuja kuwa kama wewe baba yangu. Hii ni nini? Ni dhana, dhana njema kwa Mola wake. Anajua iko siku Mola wangu atanipelekea hapo, na kweli atamfikisha. Sasa kama mtoto mdogo ana dhana njema, afanane na baba yake kielimu, kimali, kibiashara, kiwadhifa, kiibada, wewe je, haujafikia muda bado wa kuweka dhana yako njema kwa Mola wako? Na dhana njema kwa Mola wako kwa umri uliofikia, kwa baadhi yetu sisi ni kuiweka dhana njema ya kupata msamaha wa Allah, kwa sababu umepita kwenye mabonde mengi sana ya ajabu. Lazima uweke dhana njema kwa Allah kwa kutenda amali njema, kwa kujisogeza kwa mambo mazuri, kwa kutoa sadaka, kwa kuleta istighfar. Istighfar zetu ni baada ya swala tu, ni astaghfirullah tatu baada ya swala tu, mara tano ni 15 tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na madhambi gani? Amemwasi Allah wapi? Ameiba cha nani? Kamwaga damu ipi? Hajawahi kumwaga damu hata siku moja mtume ya mtu. Lakini anasema inni la astaghfirullah fil yawmi akthara min 70 marra, au kama qala sallallahu, hakika mimi naleta istighfar kwa Allah kwa siku zaidi ya mara 70.
Wewe ambaye ibada yako, swala yako, kila kitu chako cha kuungaunga, istighfari huna, hizi ni zile ambazo zimewekwa tu rotini katika swala za kwako za khiari za ziada kwa makosa yako, zipi? Hakuna, hakuna. Acha swala tano hizi ni faradhi, ni za lazima, usipotekeleza utawajibishwa na adhabu. Ziko wapi zile suna zako za khiari zako ndo zikujengee mambo, zikuwekee nyumba katika pepo ya Allah? Rakaa 12 kwa siku ziko wapi? Iko wapi tahiyatul masjid? Iko wapi sunati duha? Iko wapi istishraq? Ndo duha hiyo kadhalika. Iko wapi witri? Iko wapi rakaa mbili tu umekosa usingizi usiku, unapiga draft zote kichwani hazikamati? Simama, swali rakaa mbili, 4, 6, 8, usingizi utakuja, utalala murtaha. Umemkumbuka Mola wako, umekuwa na dhana njema kwa Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii dhana njema haitakiwi kujengeka pasi na sababu. Hiyo sio, haya inakuwa ni matamanio tu. Yaani wewe unaona kwamba unaambiwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Ghafurur Rahim, ni mwingi wa msamaha, ukajipweteka hapo hapo, usijishughulishe kwamba atatusamehe tu bana, unasahau kwamba ni shadidul iqabi na ni mwingi pia kuadhibu. Hiyo si dhana nzuri, lazima ujiweke katika pande zote mbili. Jambo la tatu, njia na sababu zinazokupelekea katika mafanikio yako, tawakkulika ala Allah, mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tegemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yako. Wa khudhil asbab, chukua sababu. Kuna jambo la kufanya, fanya, kisha muombe Allah atakuruzuku huko mbeleni. Simama usiku ili uombe msamaha. Tafuta muda wa kunong'ona na Mola wako. Ni lini unaomba dua wewe? Yaani mpaka mtu asalimike kwenye ajali, kwenye maradhi, ndio anakuambia ona kwa fulani leo kuna sadaka bana. Ya nini? Alikuwa anaumwa. Yaani mpaka umwe ndio utoe sadaka, nani anataka kujua chakula sadaka sampuli kama hiyo? Yaani wewe umwe ndio uje utoe sadaka. Ukose na toyo kule ndio unaleta biskuti kwa watoto wa madrasa. La, yuko ni hadha. Hii sio sadaka hiyo. Hiyo ni kafara yako hiyo, makosa yako. Sadaka ni jambo linalotoka wa anta muhtajun bihi, na wewe unalitaka hilo. Mimi nahitaji na Allah anahitaji, na ninatoa hiki kwa sababu ndio aliyenipa, nampa yeye Allah, atanipa kingine kwa wakati wake. Anfa tawakkul ala Allah. Sababu usije ukaziacha, ukiziacha haitofaa hiyo tawakkul. Fa idha azamta, anasema Allah, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Ukilikusudia jambo, ukidhamiria kufanya kitu, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana una gari zuri limejaa full tank, one start limekwisha waka, lakini bado unarudi unasema alhamdulillah alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wa taqwa wa min al'amali ma tarda allahumma hawwin alayna safarana hadha watwi anna bu'dah allahumma inna na'udhu bika min wa'tha'i safar wa ka'abati almanzar wa su'i almunqalab anta sahibu fi safar wal khalifatu fi al-ahl wal mal. Bado unambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba chombo chako ni kizuri. Tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, Allah anawapenda wale ambao wanamtegemea yeye. Hiyo ni njia yako ya kupelekea kwenye mafanikio. Jambo la nne, amin bil qada wal qadar, amini, weka kwenye nafsi yako kuna qadha, hukumu alizopanga Allah, kuna qadari, makadirio aliyokupangia Allah. Haya yapo miongoni mwayo, la yataakhar wala yataqaddam, hayachelewi wala hayaendi mbele abadan. Kama mwisho ni pumzi, ni pumzi tu, ndio hiyo ya mwisho, hayaendi popote. Amini hilo. Ndio maana akasema Mtume swalla salama, la yu'minu abdun hatta yu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi, haikamiliki imani ya mmoja wenu sisi, yani imani zetu si kamili mpaka kwanza aamini mja ya kwamba kuna kadari aliyonipangia Allah, ya kuumwa ipo, ya kufiwa ipo, ya kukosa riziki ipo, ya ajali ipo. Lazima niamini hili. Kheri zipo kanipangia Allah, na shari za kuumwa na za misiba na mambo kadha kadha zipo, ili anitahiri na anijaribu katika maisha yangu. Je, ninamwamini Allah? Je, naamini kadari zake? Zipo. Hatta ya'lam, mpaka ifikie mja ajue kwamba anna ma asabahu, kile ambacho kimempata katika baadhi ya mambo, lam yakun liyukhtiahu, haiwezekani likamkosa hata siku moja. Aamini hivyo. Wa anna ma akhtaahu lam yakun liyusibahu, na lile ambalo limemkosa halitoweza kumpata abadan. Aamini hivyo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa man tabi'akum bi ihsanin ila yawmiddin. Jambo la tano, tasallah bisabri, vaa silaha ya subra katika haya mambo tuliyotaja huko nyuma na mengine yanayokuja huko mbeleni. Ukikosa subra huwezi kutahamali haya, huwezi kuiamini haya. Subra ni ibada nzito. Subra ni ibada yenye malipo yasiyokuwa na hesabu mbele Allah. Subiri kwa ajili ya nafsi yako, subiri kwa ajili ya wanao, subiri kwa ajili ya mkeo, subiri kwa ajili ya mumeo, subiri kwa ajili ya Mola wako kwenye ibada, subiri. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alayhi anasema, lau lam yunzilillah fi hadhihi al-umma illa surata al-asr lakafatuhum. Lau Allah subhanahu wa ta'ala asingelishusha katika Qur'ani kwenye umma huu isipokuwa ni surati al-Asr, ingeliwatosheleza. Manake surati al-Asr ina sabr ndani yake, ina imani ndani yake, ina amali njema ndani yake, ina kauli haki ndani yake, ingelitosha. Kila linalokupata subiri, na usiwe na maamuzi ya haraka, fanya subira. Subira yako itakupelekea kwenye maamuzi mazuri, itakupelekea kwenye kanaa, itakupelekea kwenye kuridhika, itakupelekea kwenye tawakkul, itakupelekea kwenye dhana njema kwamba yote haya yaliyonipata ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume swalla salama, man yatasabbaru yusabbiruhu Allah, yule ambaye anajitahidi kusubiri Allah atampa subira. Wama u'tiya ahadun ata khairan au saa min as-sabr, hajapewa mtu kitu kizuri kuliko wengine, kibora kuliko yule ambaye amepewa subra. Amepewa subra. Subiri. Na subra kila mmoja anaijua katika nafsi yake. Mimi sina hata haja kukuelezea, unaijua mwenyewe ilivyokaa kwako. Subiri, Allah atakupa kheri ndani yake. Amesema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, wajadna khaira ishina bisabr, sisi tumekuta uzuri wa maisha yetu yamo ndani ya subra. Basi na subra hakuna maisha mazuri. Jambo la mwisho kulingana na muda, istashir aluqala, mambo yako ili upate kufanikiwa, Washauri wenye uelewa, wenye akili. Lakini wenye uelewa na akili tunaoizungumza hapa ni wale wenye kumjua Mola wao, ni wale wenye kumjua Mola wao, ni wale wenye imani kwa Mola wao, ni wale wenye thika kwa Mola wao, ni wale wenye dhana njema kwa Mola wao, ni wale wenye sabru kwa Mola wao. Hao ndio waombe shura kwao. Ndio maana unamkuta na Mtume sallallahu alaihi wasallam yumo katika hili, kwa sababu shura ina jambo kubwa. Allah anasema wa amruhum shura bainahum, hata Mtume na masahaba zake walikuwa wanashauriana katika mambo yao, hawaamui tu hivi hivi, sababu shura ni nzuri. Wa kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam kathiru almushawara li ashabi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam daima akiwashauri masahaba wake juu ya kila jambo. Si kwamba hajui, anafahamu, lakini shura ni nzuri, inakujengea thika, inajenga imani, inakupa uwezo wa kuendea mambo. Fatariqu annajaha yabda bil istishara wal mushawara, njia ya mafanikio inaanza katika kuomba ushauri kwa wajuzi na kushauriana ndugu zako ili ufikie katika mafanikio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wasallu wasallimu ala man umirtum bisalatu wassalamu alayhi umuman liqawlihi ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad warda Allahumma anil khulafai rashidin أولي الفضل الجلي سادتنا وأئمتنا وعلى الباقية من العشرة المبشرة بالجنة وعلى سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.